Usisahau kusubscribe channel yetu.
Wawakilishi tuko pale na ratiba zetu hazitupi muda wa kutosha kujua mambo mengi kama mnavyojua nyinyi. Kwa hiyo mmekifanya kitu sahihi kabisa, kwa sababu haya nyinyi mnayajua, kwa sababu mnaishi nayo, ndio kila siku mnayo. Kwa hiyo mnayasema vizuri kwa sababu mnayajua vizuri, na sisi ni wajibu wetu kuyafikisha. Lakini jambo la pili, kilimo cha umwagiliaji. Bahati nzuri ama tunaweza kusema labda muda wa sasa hivi kujadili, tayari bajeti ya wizara ilishapitishwa. Na kwa kweli kabisa, kwa dhati, kama tunatambua jitihada za viongozi wanaovifanya, bajeti ya Wizara ya Kilimo mwaka huu ni miongoni mwa bajeti bora kabisa tangu bunge, naweza kusema la vyama vingi kwanza. Mimi natoka chama kingine cha walio wachache, sio muhimu kwa hapa sasa hivi, lakini nikisema hivyo namaanisha kwa sababu mimi ni mdau wa kilimo na mimi ni kijana, na katika tunavyosema kwamba tunatamani kilimo kiwe romantic. Sijui nikisema hivyo hapo sijui lugha hiyo tunaelewana. Yaani tunatamani kilimo kiwe basi sio lugha kilaini, ili vijana pia wakipende, kwa sababu sisi hatupendi mambo magumu. Tena wa kike ndo kabisa. Kwa hiyo hata juzi kikae kimahaba mahaba. Tuondoe ile ya kuonyesha kwamba mtu yani ukikutana kwa mkulima, yani ukimwangalia tu mwenyewe unachoka, yani mimi ndo niwe mkulima niwe kama huyu alivyochoka, ile buti mmeiona. Lakini ukiniona hapa nimeulamba labda kama dada yangu pale misi, unajua ya unaona, yani wewe mwenyewe unatamani, na mimi natamani nifanye na mimi, kwa sababu okay, kumbe naweza nikawa mkulima lakini nikawa smart. Ndio maana tunasema na mazingira pia, teknolojia lazima itumike kiasi kikubwa. Kwa hiyo bajeti imewekwa na kwa kweli tuna matumaini makubwa sana kwenye bajeti hiyo. Mwisho nitakuja kueleza kwa nini, labda vitu gani ambavyo tunaweza kuvifanya kuhakikisha kwamba inaenda vya kutosha. Jambo la tatu, uratibu mzuri wa kukabiliana na masuala ya maafa. Ili ni kuna ile kamati ya maafa ofisi ya waziri mkuu, hiyo ni specific kabisa, na kuna maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu ambao pia tunaweza kupata nafasi ya kuuliza kwa waziri mkuu, kwa sababu issue ya maafa iko kwenye ofisi yake moja kwa moja. Lakini pia nimeweka hapa, je, ni lini serikali italeta sheria ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa sababu, na ili nitaliuliza ili kwa sababu sheria, muswada unatakiwa uletwe ili sisi bunge tutunge iwe sheria. Sera inaweza kuwepo lakini ikakosa nguvu kama hakuna sheria inayoishika. Kwa hiyo ni wajibu wetu, na hili nitalipeleka kama hivi na nyinyi mtafuatilia kuona serikali inafikiri nini, kwa sababu sidhani kama kuna serikali inataka wananchi wake waumie. Kwa hiyo wataleta majibu na tutaendelea kuuliza na kuuliza na kuuliza ili kuhakikisha kwamba tunafika hatua sehemu. Vijana nilizungumza mwanzo, wizara ina mkakati ile block farming, wanaita mradi wa Building Better Tomorrow, ambao jina lilikuwa hivyo hivyo Kiingereza na wao. Kwa wameweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanavutia vijana kufanya kilimo. Ni mradi ambao uko kwenye mkakati. Kwa hiyo wanaweza wakipata bajeti wanaweza wakaufanya, kama watopata manake wataendelea kuukeri, waupeleke tena bajeti ya lakini ile political will, ule utayari wa kisiasa, utashi wa kisiasa upo, kwa sababu bahati nzuri waziri wetu ni open minded na ni mtu ambaye tunaweza ukakaa ukaongea naye na ukaona na akafanyia kazi na akakupa feedback. He's very smart. Kwa hiyo kwenye masuala ya kilimo, yani ni waombe kabisa, yani kwanza tuendelee kumuombea yeye na watu wanamsaidia, lakini pia tuendelee kumshauri kupitia sisi na kupitia nafasi zote mtakazozipata kuhakikisha kwamba mambo yanaenda, kwa sababu tuna Tanzania moja tu, hatuna Tanzania nyingine, ndio hii. Mikakati ya kulinda na wanyamapori nafikiri iko pia Wizara ya Maliasili na Utalii, cross cutting, lakini pia upotevu wa mazao mashambani nafikiri ndio kama sijapotea hapa, nafikiri ilikuwa ni ili pia tutalishauri, tumelichukua. Sheria ya kukua na mti hii nafikiri sio Wizara ya Elimu peke yake, Wizara ya Mazingira pia ina wajibu wa kuhakikisha kwamba zile klabu, mnakumbuka wakati tunasoma kulikuwa kuna ile club root and shoot, japo ni za wenzetu huko, wamekuja huko wafadhili na nini wamezileta, lakini tutauliza kwamba serikali sasa ina mpango gani kuhakikisha kwamba zile klabu za utunzaji wa mazingira mashuleni zinarudishwa kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba watoto wanajengewa ile hali ya kuwa anaona kabisa kwamba ni wajibu wangu kulinda mti. Mimi wakati nasoma nilikuwa kila mtu alikuwa na mti wake, japo sikumbuki uliishiaga wapi. That's a problem. Hiyo ni tatizo jingine. Kwa hiyo ni jambo la jamii, ni jambo la jamii nzima. So yani ni kama nikakitu waga, yani huwa kama inatokea mara moja watu wanafanya kwa sababu ya kampeni fulani ya kupanda miti, alafu kama inapotea tu ghafla.
Waulizeni watu hata waliopanda miti kwenye matamasha, miti inaendeleaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kina mkakati ambao ueleweke, sio jambo la kufanya mbele ya kamera afu kamera zikipita hamna mtu anafuatilia nini kinaendelea. Kwa ni zaidi ya Wizara ya Elimu, ni pamoja na Wizara ya Mazingira kuhakikisha kwamba watoto wanajengewa. Nimependa pia na hii ya ishi na mti. Nafikiri jamii pia iwekwe kwenye mkakati huo, kwamba basi mtu aone kabisa hata kwenye mazingira ya nyumbani kwake ana wajibu wa kupanda mti. Na kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye sensa ambayo tutafikia kila Mtanzania kwa kuongea naye uso kwa macho. Manake hii iwe pia ni miongoni mwa kampeni kukabiliana na mabadiliko makubwa ya athari za mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi. Sasa sijaweka isiwe kama mswada kwa sababu hizi ni initiative za viongozi. Kama tutaona inafaa, tutaona namna ambavyo inaweza kuwa, kwa sababu huwezi kutunga sheria ya kila mtu kupanda mti, kwa sababu sheria ili utunge, ili iwe sheria lazima iwe mtu asipotimiza hiyo sheria kuna anafanywa nini. Sasa hatuwezi kuweka, otherwise sisi tumefika wapi? Lakini ni mkakati.
Kwa majina naitwa Jovina na wenzake, nafanya kazi shirika la Action Aid, ni mkuu wa idara ya programu. Sisi wote tunajua kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 huwa ni siku ya kusherehekea siku ya mazingira duniani. Na kwa hiyo kuna kuwepo na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kuwashirikisha wadau mbalimbali. Sisi tumeamua kuchukua hii ni kama mwendelezo wa kuendelea kusherehekea siku ya mazingira duniani. Lengo kubwa ambalo ni la siku ya leo, tumeweza kuwajumuisha wadau mbalimbali ambao wanahusisha wakulima, serikali na asasi za kiraia ili kuweza kuwa na mjadala mpana kuhusiana na masuala ya mazingira na mabadiliko tabia nchi. Tukiwa tunajaribu kuangalia ni changamoto zipi ambazo zimeshaanza kujitokeza ambazo tunaona zinatokana na mabadiliko tabia nchi. Juhudi gani ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali hasa serikali kuhakikisha kwamba wanapambana na mabadiliko tabia nchi. Lakini kwa nini mabadiliko tabia nchi? Kwa yale ambayo tumeisha yaona kama madhara ya mabadiliko tabia nchi kwetu sisi, tunaona kwamba yanaweza kupelekea katika kuharibu maisha ya binadamu. Kwanza, kuna kuwepo na ukame wa muda mrefu, mvua zimekuwa sio za kuaminika, magonjwa ya wanyama na wanadamu na mimea yameanza kuongezeka ambayo yanahitaji juhudi za makusudi. Kutokana na kuwepo na ukame wa muda mrefu kwenye maeneo mbalimbali hasa kama Dodoma na Singida, inakuwa inahatarisha upatikanaji wa chakula, kwa ambapo wakulima wanakuwa hawana uhakika wa kuweza kulima mazao yao na kuweza kupata chakula cha kuweza kuwatosheleza kwa mwaka. Hilo ndio swala kubwa ambalo linatuelekeza kule ili kwa pamoja tuweze kujadili ni kwa namna gani ambapo mbinu gani zinabidi zitumike ili kuweza kuwasaidia wale wakulima waweze kubadilisha mtindo wao wa kilimo, wawe na kile kilimo ambacho kinawezesha kustahimili mabadiliko tabia nchi na waweze kuwa na upatikanaji wa chakula kwa muda mrefu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii zinahitaji juhudi mbalimbali. Zinahitaji juhudi za mtu mmoja mmoja kama mkulima, zinahitaji juhudi za serikali vile vile kuweza kuwawezesha wakulima na wananchi ili waweze kupambana na mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo, kwa leo tunaweza kujifunza sisi wote kwa pamoja. Tumeweza kupitia sera mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na serikali ikiwa inajielekeza katika swala la kuweza kupambana na mabadiliko tabia nchi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.